Umeajiriwa, fanya kwa uaminifu kwenye kibarua. Kama unakiona kinakubana kumtumikia Mungu, usiwe mwepesi kuacha kazi eti kwa sababu inakuzuia kumtumikia Mungu. Kabla haujaacha, ingia maombini kumwambia Mungu, hii kazi inanibana nisipate nafasi ya kuomba. Hii kazi inanibana nisipate nafasi ya kwenda fellowship. Nifanyaje Mungu ili hii kazi isinibane? Kama Mungu anaiona hiyo kazi haifai tena kwako, kabla haujaacha atakupa wazo la kazi jingine. Atakutoa eneo moja, atakupeleka eneo jingine. Mungu hawezi kukubali mtumishi wake ukaacha kazi ofisi hii, hapo ukakaa mtaani unazunguka hauna kazi, afu unateseka na njaa. Mungu hawezi kukubali. Ila Mungu anakutoa kazi kwenye kazi ofisi hii, anakupeleka ofisi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu neno linasema tunatoka utukufu hata utukufu. Oh, haleluya, mwana wa Mungu ali hai. Sikiliza vizuri. Mimi mwanzoni nilikuwa nafanya kazi ofisi fulani kipindi cha nyuma. Hiyo ofisi ikawa inanibana sana kuomba, inanibana sana kufanya huduma. Napata mialiko mingi ya semina, napata mialiko mingi ya kufanya huduma, lakini bosi ananizuia kumtumikia Mungu. Sikufanya haraka kuacha ile kazi, niliomba na kuomba. Baadaye nikapata mazingira ya kazi nyingine. Kwa nilichokifanya, nilihama ofisi hii kwamba naacha kazi, na mtu wa ile ofisi akaniona mimi ni kijana mvivu, sijui nitakuja nifanikiwe wapi, akatoa na maneno ya kila namna. Lakini moyoni mwangu najua ninahama ofisi hii, ninaenda kuanza kazi ofisi nyingine. Kocha zaidi nikahama ofisi hii, nikahamia ofisi nyingine. Na ofisi nyingine niliyohamia ikawa ni yenye mshahara mkubwa kuliko ile niliyokuwa nayo mwanzo. Kwa kama ningekurupuka, ningekaa mtaani nazunguka hivi. Nini kilinisaidia? Uaminifu. Na si kwamba najisifia, bali Mungu alikuwa alishanisemesha mapema kwamba asiyefanya kazi na asile chakula. Ndivyo neno linavyosema. Ndio maana niliingia kuomba na kuomba. Kwa mwana wa Mungu ulioko mahali hapa, sikiliza vizuri hii elimu ikusaidie. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Jitahidi kuwa mwaminifu kwenye kazi na usiache kazi kabla ya kuanza pata kazi nyingine. Ingia maombini kwanza, Mungu akuinulie kazi nyingine ya kufanya. Kazi yangu kama mwalimu, Mungu ananitumia kukufundisha, kwako kusikiliza na kufanyia kazi. Haleluya. Eneo la tatu ambalo unapaswa kuwa mwaminifu, eneo la tatu, mwaminifu katika masomo. Kama we ni mwanafunzi, hakikisha ni mwaminifu kwenye masomo. Mwanafunzi wa mambo ya kiroho, we mwaminifu kwenye mambo ya kiroho. Vikundi vya maombi, kuna watu mko hapa hamuhudhurii. Vile vya mtandaoni, viongozi wenu wanawatafuta, hamuhudhurii kwenye kuomba. Tunaanza kuwafanyia msako, tukiwapata tutawaondoa. Wanawaambia tunaomba kwa audio, hamrekodi. Kwa kupigia na simu hamshiriki, na mko hapa, tutawaondoa. Na waeleza wazi kabisa, wewe unayesikiliza uhudhurii, unapaswa kuwa mwaminifu. La nne, eneo la nne, mwaminifu katika kulipa madeni madogo madogo na makubwa pia. Mwaminifu katika jambo la nne, mwaminifu katika kulipa madeni madogo madogo na makubwa pia. Jambo la nne, mwaminifu katika kulipa madeni madogo madogo na makubwa pia. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 10 mpaka 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 10 mpaka 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 10 mpaka 13. Neno la Mungu linasema namna hii: umkopeshapo jirani yako chochote kikopeshwacho, usiingie katika nyumba yake kwenda kutoa rehani kwake. Simama nje, yule umkopeshaye akuletee nje ile rehani, naye akiwa ni mtu maskini, usilale na rehani yake. Sharti umrudishie rehani lichwapo jua, apate kulala na mavazi yake na kukubariki, nayo itakuwa ni haki kwako mbele za Bwana Mungu wako. Haya ni maneno ya Mungu ya hekima sana, yanayotufundisha namna ya kuishi katika maisha ya kukopa na kukopeshana. Biblia inaongea wazi kabisa, kila Mkristo anafundishwa kuwa mwaminifu katika kulipa madeni madogo na makubwa. Inasema umkopeshapo mtu kitu chochote, usiingie kwenda kudai nyumbani kwake. Si kwamba Mungu anamaanisha hilo deni uliachie. Anachotaka kwamba usiingie kwenda kudai rehani kwa mtu, yani kudai kile kitu ulichomkopesha, bali simama nje, yule aliyekukopa aje mwenyewe kurejesha. Kwa hiyo Inamaanisha nini? Kwamba nikikopa kwa mtu, wewe unayenisikiliza, kwa mfano ukanikopesha hela, wewe haupaswi kuja kunidai mimi, bali mimi neno la Mungu linanitaka mimi ndiyo nije nilete deni unalonidai nikulipe kama tulivyokubaliana ule muda sahihi. Yaani usije kabisa, mimi ndiyo nije. Kwa nini Mungu anaeleza namna hii? Anatufunza uaminifu, tusiwe wasumbufu kwenye kusumbuana kwa ajili ya madeni. Sasa ni jambo la kusikitisha, unanisikiliza muda huu na kuna mtu anakudai, unamzungusha kila siku. Sikiliza leo neno linavyosema, kabla mdai wako hajaja kukuambia nilipe basi ile hela nayokudai, uwe umeshaenda kudai wewe. Na ndio maana sikiliza, unafikiri ni kwa nini watu wengi ni wazito kuwadai watu hela? Unafikiri kwa nini watu wengi wa Mungu ni wazito kudai madeni? Ni kwa sababu kuna hii hekima ya Mungu ndani yao inawazuia wasidai, kwa sababu Mungu wetu anataka ulete mwenyewe bila kukudai. Kwa usije mtu akakukopesha hela ukasema fulani wala adaigi, safi sana yule, wala adai. Lakini nikimuona najishtukia, sije atakuwa ananihisi vipi moyoni, lakini wala adai. Si kwamba amekusamea, adai anakusikilizia tu. Peleka kwa jina la Yesu, hacha wizi wewe. Peleka hilo deni. Huko mahali hapa unadaiwa sehemu, kalipe leo. Kalipe leo. Lazima uwe mwaminifu kulipa madeni. Hata kama ni deni linaonekana ni dogo, lipa. Hata kama ni deni linaonekana ni kubwa, lipa. Usije ukapuuzia ukasema hili ni dogo. Lipa hilo deni. Lipa. Usimtengenezee mtu mazingira ya kukusamee deni. Lipa kwa jina la Yesu. Maana wapendwa wengi tuna madeni. Kuna watu wengi wanakopa hela kwenye vikundi vyao vya fellowship, hawalipi kwa sababu wanasema kanisani bwana. Sikiliza, utapata laana. Kwa sababu Biblia inatuambia mrudishie rehani lichwapo jua apate kukubariki. Kwa kumbe katika kulipa deni kuna kupokea baraka. Kinyume cha baraka ni laana. Kwa kama nikilipa na barikiwa, nikilipa deni nililokopa na barikiwa kwa wakati ule ambao nimelipa kwa wakati sahihi. Kwa kumbe na nisipolipa napokea laana. Si kama umeelewa? Kwa kumbe mwana wa Mungu, ninyi mnaokopaga kwenye vikundi vyenu vya fellowship, mnaokopaga makanisani, mnaokopaga kwenye vikundi vya ibada, afu amrudishi marejesho. Umefika umekopa aurudishi. Sikiliza vizuri, utapata laana. Kwa sababu watu wengi huwa wanakopa hela kwenye vikundi vya kanisani. Na ndio maana vikundi vingi vya kanisani vya kukopeshana huwa havidumu, kwa sababu watu wanakopa warudishi. Anasema ni kanisani, hawawezi kunishtaki. Mwana wa Mungu, kuna mahakama ya mbinguni ni mbaya sana kuliko hii ya duniani. Mahakama ya mbinguni ikigonga kengele ya hakimu, utaangamia vibaya. Na ndio maana wako watu mko mahali hapa, mambo yenu hayaendi kwa sababu mnakopaga kanisani hamrudishi. Karudishe deni ulilokopa kanisani kwenu, hata kama ni miaka mingapi imepita, karudishe, kwa sababu hakuna aliyekusamehe. Karudishe hilo deni, mwana wa Mungu. Karamandarabasa. Umekopa kwenye vikoba, lipa kwenye vikoba. Umekopa kwenye vyama vya mtaani, lipa. Umekopa sakosi, lipa. Umekopa benki, lipa. Umekopa kwa mtu binafsi, lipa. Mpaka pesa uliyojikopesha mwenyewe kwenye akiba yako, lipa. Kwa nini? Mwaminifu kwenye dogo anapimwa kwenye kubwa. Kuna watu mnajikopeshaga wenyewe, unakuwa unawekeza akiba, unasema unawekeza, unasema ngoja nichukue kwenye akiba yangu talipa. Unajikopesha na haujilipi. Sasa kama umeshindwa kujilipa mwenyewe, ina maana Mungu anakupima kwenye hilo dogo, hata kwenye kubwa hutaweza kulipa. Kwa kama unajikopeshaga, jilipe. Maana kuna watu mnajikopeshaga. Kama unajiona umeshindwa kujilipa, jisamee basi hilo deni. Kwa sababu watu tunajikopesha, alafu tunasahau kusema nimejisamee hili deni. Unaendelea tu kusema talipa, ulipi tena, unajikopesha siku nyingine. Matokeo yako ka akiba kako kanaisha. Kwa nini? Kote umejikopesha mwenyewe, alafu umeshindwa kujisamee, utapata laana, utajilaani mwenyewe. Sio mimi naongea, kanuni kasome Kumbukumbu la Torati 24:10-13. Ramandaka boko sikarabasheke. Oh, haleluya mwana Mungu. Twende kwenye kitu cha tano, kitu cha tano. Kitu cha tano. Mwaminifu katika kulipa nauli kwenye usafiri wanapo sahau kukudai. Mwaminifu katika kulipa nauli. Mwaminifu katika kulipa nauli kwenye usafiri wanapo sahau kukudai. Mwaminifu katika kulipa nauli kwenye usafiri wanaposahau kukudai.
Andiko letu ni hili hili, Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 10 mpaka 13, inapotuambia unapokopa chochote kwa jirani yako, usiingie nyumbani kwake kumdai, simama aje mwenyewe kuleta rehani, uende mwenyewe kulipa hilo deni. Mwana wa Mungu, uko kwenye gari umepanda daradara, bahati mbaya konda akasahau kukudai nauli, mkumbushe konda, umesahau, nashuka kwenye gari hujanidai mpaka saizi, nauli yako hii hapa, mpe. Ndio uaminifu unavyotutaka. Sasa ni jambo la kusikitisha, kuna watu unasahaulika kudaiwa nauli, unashuka kwenye daladala unasali sala ya shukrani, eti Mungu nashukuru, afadhali sijadaiwa, naona Mungu umeamua kunilisha mtumishi wako kwa staili hii. Asante Baba, umenilisha leo kwa namna ya kipekee. Unakuta eti mtu hata aibu anashuhudia kabisa na kwa wenzake, eti leo Bwana Mungu amenitendea muujiza, si nimepanda kwenye daladala sijadaiwa. Ah, Mungu amenilisha kwa staili ya kipekee, maana kama ningelipa inauli mbeleni ningekula nini? Hata aibu huoni. Yaani unashuhudia dhambi. Mwana wa Mungu unawekwa mateka na adui kwa kukosa maarifa. Wewe toka kwa jina la Yesu, ya roho ya wizi itoke ndani yako. Sikiliza, umesaulika kudaiwa deni, ni kamtego ulikuwa umetegwa na Mungu. Kumbuka, lipa lililo dogo unapimwa kwa ajili ya kubwa. Somo la uaminifu likusaidie sana ili mwana wa Mungu. Kama inakuchoma utanisamee. Mimi ni Roho Mtakatifu ananitumia kueleza tu. Sio mimi, ni Roho Mtakatifu. Tuendelee. Kwa ukipanda kwenye gari, unasafiri kwenye basi, unasafiri kwenye meli, unasafiri kwenye baskeli, unasafiri kwenye ndege, unasafiri popote pale, umesaulika kudaiwa nauli. Usije ukafanya kosa ukashuka afu ukafanya sala ya shukrani. Hapana. Eti ukaenda kutolea na fungu la 10 nauli kwamba eti ni Mungu amekubariki kwa staili hiyo. Hapana, huo ni wizi. Mkumbushe konda, mkumbushe dereva, sijalipa nauli, chukua baba nauli yako hii hapa. Una nauli pungufu, muombe msamaha kabla ya kupanda kwenye gari. Ramandarabasa. Jambo la sita, mwaminifu katika kurudisha chenji dukani iliyozidishwa. Mwaminifu katika kurudisha chenji dukani uliozidishiwa. Mwaminifu katika kurudishiwa chenji dukani, kurudisha chenji dukani uliozidishiwa. Andiko letu ni lile lile Kumbukumbu 24:10, 11, 12, 13 inayotuambia ukikopa usiende kudai, bali aliyedai arudishe mwenyewe. Kwa unajijua umeenda dukani kununua kitu, muuzaji akakupa chenji akazidisha bahati mbaya, usije ukaondoka mbele ukaenda kusali sala ya shukrani, eti Mungu nashukuru huyu muuzaji amenizidishia chenji. Ah, asante Baba, umenilisha mtumishi wako. Unaweka na andiko la kusimamia eti kama Elia alivyotumiwa kunguru akala, na mimi nimetumiwa leo kunguru kwa staili, nimezidishiwa chenji. Acha wizi wewe, umezidishiwa chenji hata kama umefika nyumbani kwako, rudisha. Hata kama hilo duka liko mbali, kesho yake rudisha. Umezidishiwa chenji, rudisha. Sije ukaondoka na chenji ya mtu. Sikiliza vizuri sana haya mafundisho ya kusaidia kupona. Maana wapendwa wengi tunakosea. Kwa sababu kumbuka mwanzo nilikueleza, watu wengi tunazaniaga Mungu anahesabu vitu vikubwa vikubwa. Kwa sababu watu wengi tukishampokea Yesu tunaanza kuhesabu uzinzi, wizi, umbea, sijui kutukana ndio dhambi. Alafu tu vitu tudogo tudogo kama utu kutokurudisha chenji tulizozidishiwa tunaona ni vitu vya kawaida. Kumbuka mambo madogo madogo ndiyo hatari zaidi. Mbu ni kamdudu kadogo sana mbu, lakini kana madhara makubwa kuliko tembo limnyama likubwa. Mbu kamdudu kadogo ndio kanako kufanya unalala na neti, lakini tembo hakufanyi unalala na neti kwa sababu hana madhara kwako. Na ndivyo tumambo tudogo tudogo kama utu ambacho unaona kama ni dhambi ndogo ndogo, kama utu tudogo tudogo unachohesabu ni tudogo, ndio tuna madhara makubwa kwako. Kwa umezidishiwa change, rudisha. Usije ukafanya sala ya shukrani, rudisha. Jambo lingine, mwaminifu katika kutimiza majukumu ya nyumbani. Mwaminifu katika kutimiza majukumu ya nyumbani. Sijui unajijua umeoa, umeolewa, kuwa mwaminifu kwenye ndoa. Mpe mme wako tendo la ndoa kwa uaminifu. Mpe mke wako tendo la ndoa kwa uaminifu. Muda wa Mungu ni wa Mungu. Ikifika muda wa mambo ya ndoa, mambo ya ndoa. Usije ukafanya mambo ya Mungu unataka ufanye mambo ya ndoa. Au mambo ya ndoa unaleta mambo ya Mungu. Hapana. Muda wa kuita baby, nyenyekea kwa mke wako, ita baby. Hata kama una lisauti kama la kwangu, ikifika muda wa chumbani, umeuko kwenye ndoa, legeza tu hilo lisauti. Ni muda wa ndoa. Ukifika muda wa ibada, badilika, kaa kiibada.
Kuwa mwaminifu kwenye kuhudumia familia. Usitake kila muda utue haleluya, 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 Bwana asifiwe. Je, haleluya. Pokea kwa jina la Yesu. Kuna muda wa ndoa, nyenyekea, kuwa mwaminifu kwenye mambo ya ndoa. Kuwa mwaminifu kwenye mambo yote. Kwa sababu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:4-5, Timotheo wa kwanza 3:4-5 inatuambia mwenye kusimamia nyumba yake vyema ajuaye kutisha watoto wake kwa ustahifu. Yaani mtu asiyejua kusimamia mambo ya nyumbani ya mwake mwenyewe atalitunzaje kanisa? Kwa ukishindwa kusimamia mambo ya nyumbani kwako, huwezi kulitunza kanisa. Kwa Mungu anakupima kuanzia nyumbani kwako. Kwa usije ukategemea Mungu atakupima kwa utumishi wako unaohudumu mahali hapa na utakaoanza kuhudumu. Ataanza kukupima jinsi unavyohudumu nyumbani kwako, kwenye ndoa, kwenye watoto, kwenye familia, kwa wazazi wako. Kwa anza kuonyesha bidii nyumbani kwenu. Na ndio maana siku ya leo tunaelezana lazima tuwe uaminifu, kwa sababu uaminifu itatusaidia tukae karibu na Mungu. Uaminifu utatusaidia tuongeze nafasi ya Mungu kututazama. Uaminifu utatusaidia tukae karibu na Mungu. Uaminifu utatusaidia Mungu aongeze nafasi ya kututazama. Uaminifu utatusaidia tukae karibu na Mungu. Uaminifu utatusaidia Mungu aongeze nafasi ya kututazama. Maana Zaburi ya 101 mstari wa kwanza. Zaburi ya 101 mstari wa kwanza inasema namna hii: macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami, yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakaye nitumikia. Kumeshikiliza, Mungu macho yake yanawaangalia waaminifu, ndio ambao wanakaa pamoja naye na wanaoenda kwa ukamilifu. Ina maana waaminifu ndio ambao watamtumikia. Kwa unataka kumtumikia Mungu, lazima uwe mwaminifu katika dogo, katika kubwa, na Mungu macho yake yatakaa pamoja nawe, kwa sababu Wathesalonike wa pili 3:3 inasema, Wathesalonike wa pili 3:3, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, Mungu anakulinda na mwovu ukiwa mwaminifu, na utakuwa kiroho, hautoanguka. Tuombe kumshukuru Mungu. Baba, nasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Naomba uwasaidie watoto wako waweze kuwa waaminifu ili waweze kukua kiroho siku zote za maisha yao, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.